Naam. Na hili hata nani, hata huyu Abu Talha anasema fa innaha lamma hurrimat alkhamr. Sawa sawa, wakati ule Mtume sallallahu alaihi wasallam ameharamisha pombe, innamal khamru wal maisir wal ansab wal azlamu rijsum min amali shaitan, pombe na kamari ni uchafu wa shaitan. Saala Abu Talha an-nabiy sallallahu alaihi wasallam, Abu Talha alimuuliza Mtume sallallahu alaihi wasallam an khamrin indahu liaitamin hal yukhalliluha fa amarahu biiraqatiha. Sema ya Rasulullah, kuna pombe naweza nikaitengeneza nikaifanyia prosesi fulani ikawa siki. Fa amarahu biiraqatiha, Mtume akamwamrisha kwamba hiyo pombe imwage, usipitishe kwenye prosesi yoyote, mchakato wowote hiyo pombe kubadilika kuwa nini? Kuwa siki, haifai. Naam. Na hapa mtu wa sherhe wa hichi kitabu anasema kwamba wasomi kuhusiana na siki ya pombe kuna mitazamo mingapi? Mingapi? Mitatu. Wanasema annaha idha takhallalat alkhamr bighairi qasdin halla khalluha, pombe itakapokuwa yenyewe imebadilika bila kuwepo na mchango wa mwanadamu katika kuitoa ile pombe kuwa siki yenyewe, pombe yenyewe bila ya mkono wa mwanadamu ikabadilika ikawa siki, baadhi ya wasomi wamesema halla khalluha, siki ya aina hiyo ni halali. Sawa sawa, eh? Wa idha khullilat, na itakapotokea hiyo pombe imetengenezwa, kuna mchango wa mwanadamu, kuna mkono wa mwanadamu kuitoa katika hali ya pombe kuja kuwa siki, haruma khalluha, hiyo siki yake ni haramu. Tumeelewana vizuri eh? Tumeelewana bado? Tumeelewana? Naam. Kwa hiyo Anas ibn Malik anatueleza kwamba Mtume sallallahu alaihi wasallam aliulizwa kuhusiana na pombe inayotengenezwa kuwa siki, akasema ifanye nini? Tutakhadhu. Na hapa wasomi wanasema tutakhadhu maana yake ni kwamba kuna mchango wa nani? Wa mwanadamu, kwamba mwanadamu ameshiriki kuitoa katika hali ya pombe kuwa nini? Kuwa siki. Sawa sawa eh? Naam. Kwa leo katika mlango huu wa jinsi ya kuondosha najisi tuishie katika hadithi hii ya 27.